Unapokuwa mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, unapopewa jezi ya Yanga na kutambulishwa kwa wananchi, basi moja kwa moja ni kwamba wewe unaanzia benchi au wewe ni mchezaji wa kikosi cha kwanza, ni lazima uipambanie timu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeonyeshwa leo hii, ni kitu ambacho moja kwa moja kimeonyesha wananchi kwamba timu yao ni yoyote yule ambaye anaanza, basi moja kwa moja ni lazima aipambanie timu. Na ndio maana umeona kwa usajili kama Patrick Israel Mwenda amekuofa leo hii, amecheza namba 2 na kuna muda kama namba 2 akaenda namba 7. Ukiachana na hiyo pia ni versatile player ambaye anaweza kacheza namba 11 au sometimes namba 3. Kwa hiyo anakuofa vitu ambavyo kocha yeye mwenyewe anachagua amweke wapi. Na vile vile ni kwamba tumeona leo hii watu walikuwa hawapo. Ni kwamba ukiangalia ni kwamba hii mechi haijatangazwa sana, ndio maana umeona wananchi walikuwa hawapo leo hii, na nadhani kama ingepewa sana promo, asilimia kubwa ya wananchi baada ya ligi kusimama na walijua tarehe 1 if God wishes kutakuwa kuna game ya Kagera Sugar na Yanga. Kwa hiyo haijapewa sana promo, na ndio maana umeona leo hii uwanja ulikuwa na magepu makubwa, lakini kuanzia mechi zinazofuata inshallah, panapo majaliwa wananchi watajaa uwanjani.
Pengine USM, I mean USMC Alger ndo watu ambao wamesababisha leo hii tuone magap makubwa hapo uwanjani.
Ano, unajua mwanzo wa game moja inapoisha kuna ujio wa game nyingine. Kwa naweza nikasema tu nikwambie ile game ilishaisha, na sasa hivi wananchi tunachoangalia ni hii ligi kuu ya NBC Premier League pamoja na FA. Ndio vitu ambavyo tutaviangalia na kufocus sasa hivi. Tulianza vibaya kombe la klabu bingwa, baadaye tukaja tukamaliza vizuri. Kwa kile kidogo ambacho tulikipata wananchi, huu ni muda wa kushikamana, kuwa pamoja na inshallah panapo majaliwa tupambane kwa ajili ya kombe letu la NBC pamoja na FA. Ili mradi panapo majaliwa mwaka unaofuata, yaani msimu unaofuata tuweze kwenda kule kule ambapo tulikuwa tumeishia, basi twende hatua nyingine za mbele zaidi.
Kuna namna sasa, na kama mashabiki wa Young African jifunze kwa wapinzani wenu Simba, the way ambavyo wana apply mechi za kimataifa
Tujifunze kivipi yani?
ili waoneshe njia ya kuingia robo finali.
Sasa kama semaji lao lenyewe lilishasema kwamba ukishaingia makundi ni sawa na kombe la shirikisho, mimi tutajifunza nini kupitia kwao? Wao ndio natakiwa wajifunze kupitia sisi, kwa sababu sisi tulikuwa kombe la klabu bingwa Afrika, wao walikuwa shirikisho, na yule alikuwa ni mzee nani, sio ni mzee Dalali alishio kusema ile ni kombe la wanawake. Sasa sisi tujifunze kupitia makombe ya wanawake, hiyo hapana. Kwa hiyo niseme tu labda kwa wao walikuwa shirikisho, sisi ni klabu bingwa, kwa hata levels zilikuwa ni tofauti, kwa hatuwezi kujifunza kupitia wao kwa kipi. Yeah.
Goli tano zina tafsiri gani? Sikuelewa.
Naam.
Hizi goli tano zina tafsiri gani?
Naweza niseme tu kwamba ndio maana nimeomba radhi kwa wananchi kwa ushindi huu kiduchu. Hatukustahili kwa sababu gusa achia twende kwao kwa German machine kuanzia goli 8 na kuendelea. Na hivyo ni kwamba hii ni alert tu. Kuna mtu mmoja anaitwa Ikangalombo. Tumeshaomba kule Moi, idara ya mifupa iangalie sana kwa sababu nyonga nyingi zitavunjika yule mwanaume atakapoanza kutumikia Dar es Salaam Young Africans.
Sawa sawa, Maxi Mpia Nzengeli ametoka injury, leo ameingia kwenye kikosi na amefanya makubwa. Unamzungumziaje Maxi Mpia Nzengeli?
Yule ni Mbappe wa Kindu. Unajua hata pale ilipokuwa anaingizwa moja kwa moja nilisema leo hii ni kwamba hatukuwatakia heri wale Kopko. Unajua wale Kopko leo hii itakiwa chezwa na wachezaji kama kina Shehan Rashid, Shehan nani yule?
Sheikh Ibrahim.
Wakina Shehan Ibrahim, umeshanielewa, wachezaji wa Yanga ambao wapate nafasi, basi nitakiwa leo hii waweze kupata nafasi. Lakini ukishamuongeza mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, vile vile umemwacha Dube mpaka mwishoni akaja akatoka, na vile vile ukaja ukampa nafasi nadhani ya Abuya Duke ambaye amefunga magoli mawili, na vile vile ukiangalia kwa Israel Patrick Mwenda. Kwa ile ni compact ambayo moja kwa moja imekuja kwetu sisi, na vile vile nadhani hii ilikuwa ni kama mechi tu ya majaribio au mechi ya mazoezi kuelekea mechi ambazo zinafuata.
Israel Patrick Mwenda kama kazaliwa upya leo na aliwahi kucheza kwa mahasimu wenu Simba. Unamzungumziaje Israel katika mchezo wa leo, lakini pia nafasi yake kwenye timu ya Young Africans?
Unajua siku zote dhahabu kama dhahabu ili iweze kung'aa ni lazima ipitishwe kwenye moto. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameona kule anapoenda ni kwamba ile dhahabu bado haijatiwa kwenye moto. Kwa hiyo kwa sasa hivi amekuja sehemu ambapo dhahabu imewekwa kwenye moto, kwa hiyo moja kwa moja ameanza kung'aa. Na if God wishes kwa Israel Patrick Mwenda na Idi leo ni mchezaji ambaye Dar es Salaam Young Africans ni anapita, yule sio mchezaji wa kucheza Tanzania. Kwa hiyo ukisha kuwa ni mchezaji ambaye unacheza Tanzania ni lazima upitie timu kubwa kama Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni anapita, naamini panapo majaliwa kama sio msimu unaofuata msimu ule kule Israel Patrick Mwenda ataenda kucheza nje ya Tanzania.
Minong'ono imekuwa mingi, Chama Clatous anakosekana kwenye michezo ya ligi, michezo ya klabu bingwa, lakini ndo hata hapa akose nafasi kwenye michezo kama ya FA.
Sasa ndugu yangu, unajua saa nyingine hata unapokuwa unaenda kuua mbu hauwezi ukasema kwamba utumie gobole. Umeshanielewa. Kwa hiyo mtu kama Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye hakupata nafasi nyingi sana kwenye kombe la klabu bingwa Afrika, na vile vile kuna baadhi ya mechi za ligi kuu ambazo anakuwa anaingia kwenye dakika 10 zile za mwishoni, lakini kama unakumbuka kwenye mechi nadhani kama tatu kabla ya mechi na MC Alger, Clatous Chota Chama aliumia. Kwa baada ya kuumia na hata kuelekea kwenye ile mechi ya MC Alger, Bado alikuwa hajapona vizuri na hata leo hii alikuwa hajapona vizuri, ndio maana kwenye sababu kumuona. Na lakini pia hata kama Chama angekuwepo, kama angekuwa yuko timamu kiakili na kimwili, basi angeweza kupata nafasi, lakini sio mchezaji wa mechi hizi. Na ndio maana nimekwambia mwanzoni watu kama kina Shean ambao wapate nafasi, watu kama kina Mkude ambao namheshimu sana legend. Lakini kwenye game kama hizi at least wale ambao wapate sana nafasi, basi ni vizuri pia wakapata nafasi. Kwa mtu kama Chama, Chama ni levels nyingine kwa sababu ni mtu ambaye mpaka sasa hivi kuna watu ambao waliondoka huko kwao mpaka leo hii bado hawapati usingizi kuhusu Chama kuondoka. Unajua kuachwa ni shida sana. Ukiachwa kubali kuachika.
Shukrani sana brother.
Nashukuru.